Naam, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yetu ya Journey of Hope, na kila jambo la heri kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kutufikisha mpaka wakati huu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza somo zuri linalosema nguvu ya maombi. Kabla ya kuanza somo letu na tuombe. Mpendwa Baba, asante kwa kutuamsha katika siku nzima hii ya leo, na sasa umetufikisha mpaka masaa haya. Tunapojifunza somo hili, tunaomba Roho yako Mwema Mtakatifu awe msaada wetu, akatufundisha leo mapenzi yako. Hivi tuombavyo kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Nguvu ya maombi. Somo linasema nguvu ya maombi. Somo letu hili linaeleza hasa juu ya umuhimu wa maombi katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Nguvu ya maombi. Maombi ni silaha kubwa katika maisha yetu na ni silaha ambayo inatusaidia sisi kupambana na majaribu. Katika kile kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza tunakutana na umuhimu wa maombi. Akaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maombi ni jambo muhimu na ni silaha kubwa inaweza kutusaidia katika majaribu. Hivyo tunapaswa kutumia maombi kwa ajili ya kukabiliana na majaribu. Na tuamini ya kwamba tunapokuwa tunamwomba Mungu tusikate tamaa, tuombe bila kukoma, kwani ni muhimu. Lakini katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 tunakutana na faida nyingine ya maombi. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, maandiko matakatifu yanasomeka kama ifuatavyo: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo kuna jambo la msingi sana katika maombi. Tunapaswa kuweka nia katika maombi. Tunapokumbana na shida au majaribu, tunapaswa kumwomba Mungu. Tunapaswa kubisha hodi mbele za Mungu, naye atasikia maombi yetu. Tusikae kimya na kuteseka, bali tuombe Mungu pekee ndiye awezaye kutusaidia. Kwa hivyo maombi ni silaha kubwa ya kupambana na majaribu. Lakini Waebrania 11:6 anasemaje basi kuhusiana na maombi? Waebrania 11 mstari wa 6 anasemaje basi kuhusiana na maombi? Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunapaswa kujenga imani kwa Mungu tunayemwabudu. Tunapaswa kuwa na imani kwa yule tunayemwomba, ya kwamba tunapoomba shida zetu, tunapomwomba yeye, yeye pekee aweza kutusaidia. Imani bayana ya mambo yasiyoonekana. Hivyo tunapaswa kumwomba Mungu na tuamini ya kwamba yeye anaweza kutusaidia. Bayana mambo yasiyoonekana, imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana kujenga imani katika maisha yetu na kujenga tumaini kwa mkombozi aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hivyo maombi pasipo imani yatakuwa sana bure. Tunapaswa kuwa na imani kwa yule tunayemwabudu. Marko 11 mstari wa 24, kuna jambo la msingi ambalo sisi kama Wakristo tunapaswa kulizingatia ili tuweze kufanikiwa katika maombi yetu. Marko 11 mstari wa 24, kuna jambo la msingi ambalo sisi kama Wakristo na wanadamu tunapaswa kulizingatia. Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa kwenu. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hivyo tunapaswa kuamini ya kwamba shida zetu, matatizo yote ambayo tunaomba mbele za Mungu, tuamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Mambo yetu yote ambayo tunaomba mbele za Mungu, tuamini ya kwamba yeye pekee ndiye awezaye kutusaidia na hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Hakuna sababu ya kuwa na mashaka. Kitabu cha Mathayo 6:9 mpaka 13, maandiko matakatifu yana jambo la kutufundisha. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13, maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme wako ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Katika kitabu hiki cha Isaya, Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13 tunajifunza utaratibu wa kusali. Awali ya yote, kabla ya kuanza kusali, lazima tumshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa yeye ndiye muweza wa mambo yote. Lazima tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndiye muweza wa mambo yote, kisha mambo mengine ndipo yafuate. Ukisoma kwa makini hapa, tunajifunza mambo mengi zaidi ya kutusaidia katika maombi. Lazima maombi yawe na utaratibu. Lazima tumshukuru Mungu anayetufanya kuwa wazima. Na mambo ya kumshukuru Mungu ni mengi, ikiwa ni pamoja na afya, uhai tulio nao na mambo mengine mengi. Ni mambo ya msingi sana katika maisha. Wafilipi 4 mstari wa 6 anasemaje? Wafilipi 4 mstari wa 6 anasemaje kuhusiana na maombi? Tunaweza tukajiuliza maswali mengi, lakini je, Wafilipi 4 mstari wa 6 anasemaje kuhusiana na maombi? Kuna jambo la msingi ambalo Wafilipi 4 mstari wa 6 maandiko matakatifu yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Hivyo katika matatizo yetu tumshirikishe Mungu, yeye pekee atakuwa ngao yetu na msaada wetu. Yakobo 5 mstari wa 16 maandiko matakatifu yanasema. Yakobo 5 mstari wa 16 maandiko matakatifu yanasema. 5:16 maandiko matakatifu yanasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Tunapaswa kuungama dhambi zetu na makosa yetu mbele za Mungu, lakini vile vile tusameane sisi kwa sisi. Msamaha si lazima mtu aliyekosea aje akuombe, ila hata wewe unaweza ukamfuata ukaenda ukamwomba msamaha, na hiyo itajenga uhusiano mzuri. Ndipo uende mbele za Mungu, uombe Mungu akusamee, kisha uwasilishe haja zako, naye atakusikia. Maombi yako yatajibiwa kulingana na mapenzi yake. Lakini katika kitabu hicho hicho cha Yakobo, fungu letu la mwisho linapatikana katika ile sura ya Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, maandiko matakatifu yanasema, Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Hatupasi kuwa na nia mbili katika maombi. Hatupasi kuwa na mashaka. Tuamini ya kwamba Mungu pekee anaweza akatusaidia. Mambo ya msingi katika maombi ni imani kwa yule tunayemwabudu. Lakini jambo la pili, tunapaswa kumshukuru Mungu. Lakini jambo lingine la tatu ni kujenga tumaini kwake na kuamini ya kwamba yeye pekee ndio anaweza akatusaidia. Mpendwa mtazamaji wa Journey of Hope TV, na kualika sasa umuombe Mungu akuongoze katika kujifunza somo hili. Roho wake mwema mtakatifu awe msaada wako, awe msaada wangu, na ndipo maombi yetu yatakapojibiwa. Nguvu ya maombi katika majaribu ni kubwa, hivyo Yesu Kristo pekee aliyetufia msalabani ndiye anayeweza kutusaidia na ndiye mpatanishi kati yetu sisi na Baba wa mbinguni. Ndiye ambaye ana uwezo wa kusamehe makosa yetu. Hivyo tuombe kwake na atatusaidia, naye atasikia maombi yetu. Barikiwa sana unapotafakari somo hili na tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, asante kwa somo hili. Tuomba Roho wako mwema mtakatifu awe pamoja nasi tunapotafakari ujumbe huu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana unapotafakari somo hili. Amina.